Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Basi katika somo la kwanza tunasikia sasa Joshua amechukua madaraka na Mungu ameanza kuongea na Joshua. Na sasa wanaelekea katika mji wa Jeriko. Leo tutasikia wanavuka mto wa Yordani. Tukio hili linataka kufanana pia na ile tukio la kuvuka bahari ya Shamu, ambapo kipindi hiki walikuwa wanaongozwa na Musa. Sasa wanavuka mto Yordani wakiwa na Joshua. Mungu anatenda muujiza unaofanana vile vile kama ule muujiza aliotenda wakati wanavuka bahari ya Shamu. Maji yanasimama, watu wanapita pakavu, waliobeba sanduku, maaskari waliobeba sanduku la agano wanapita pakavu na watu wanavuka salama. Ndugu zangu, huu ndio mkono wa Mungu. Maneno ya Mungu, neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kuamuru chochote. Sisi tujifunze kumtegemea Mungu. Yeye ana uwezo wa kuamuru maji, kuamuru matatizo yako, kuamuru chochote kile ambacho sio chema katika maisha yako. Mtegemee. Joshua anachukua nafasi ya Musa. Mara nyingi kuchukua nafasi mpya ya mtu ya uongozi, ya mtu ambaye alikuwa anakubalika, mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu, wakati mwingine sio kitu kirahisi sana. Lakini Joshua anachukua nafasi ya Musa na basi Mungu anamsaidia ili aweze kuwaongoza vizuri. Kuwa kiongozi sio kitu kirahisi. Mungu anaahidi kuwa pamoja na Joshua amsaidie. Na kweli Mungu anaanza kumsaidia kwa mtihani uliokuwa mkubwa sana, kuvuka bahari, kuvuka mto Yordani ilikuwa ndio sehemu kizungumkuti tunasema. Ilikuwa ndio sehemu kali sana. Pengine watu walikuwa wanamtazama Joshua, tutafanyaje? Musa sasa ameshakufa, utafanyaje? Lakini Mungu bado ameahidi kuwa na Joshua na wanavuka salama katika mto Yordani kuelekea Jeriko. Ndugu zangu, tegemea nguvu za Mungu. Hakuna kitu chochote kitakutishia. Muamini Mungu, mtumainie Mungu, atakusaidia na kuhakikishia. Unachohitaji tu ni imani yako. Katika somo la Injili tunasikia Petro akimuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Kwa Israeli ilikuwa kusamehe mara tatu tu. Mara tatu, kwamba baada ya mara tatu achana na huyo mtu. Petro lakini anaamua kusema hata nimsamehe mara saba, akidhani kwamba saba kwa Israeli ni namba kamilifu, kwamba nisamehe kiasi kikubwa hivyo. Lakini Yesu anamwambia ni tena usamehe mara saba, saba mara 70, maana yake samehe bila kuhesabu, samehe daima. Ndugu zangu wapendwa, kati ya kitu ambacho kikiongelea watu wanaanza kuja na kutoa sababu ni kuhusu kusamehe aliyekukosea. Wengi tukikosewa tunakimbilia kwa Mungu kwenda kusali, kwenda kuwashtaki ili Mungu arudishe kisasi kwao. Lakini haipaswi kuwa hivi. Kusamehe ni muhimu. Ni lazima tusamehe ndugu zangu. Kwa nini tusamehe? Kuna sababu za kwa nini tusamehe. Tunasamehe kwanza kwa sababu Mungu ndiye anayetutaka tufanye hivyo. Hiyo ni order from the Almighty. Ni sheria au ni agizo kutoka kwa Mungu kwamba tuwasamehe wenzetu. Yaani hiyo huhitaji kumpinga Mungu. Kwa hiyo tukikosana tunapaswa kusameheana. Mungu anatutaka tuishi maisha namna hiyo, maisha ya usamehevu, sio maisha ya kulipizana kisasi na kujisikia furaha baada ya kulipiza kisasi. Kwa sababu furaha ya msamaha ni nzuri zaidi kuliko furaha ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu Mungu anatutaka. Lakini kwa nini tunasamehe? Tunasamehe kwa sababu pia sisi huwa tunakosea. Unakumbuka Injili ya Yohane sura ya 8, yule mwanamke mzinzi aliyefumaniwa akapelekwa kwa Yesu. Yesu akasema yeyote asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe. Hakuna aliyefanya hivyo kwa sababu hata na wao walikuwa wakosefu. Kwa nini tunasamehe? Kwa sababu hata sisi pia ni wakosefu. Kwa hiyo kusamehe ni muhimu. Lakini pia kwa nini tusamehe? Tunasamehe kwa sababu Mungu pia anatusamehe. Tumemkosea Mungu mambo mengi sana. Mungu amekuwa akitusamehe. Sasa tunaambiwa tusipowasamehe wenzetu makosa yao, hata sisi hatutasamehewa. Mungu anatusamehe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Unataka kuhurumiwa na Mungu, samehewa na Mungu, lazima uanze kwa kuwasamehe wenzako. Ndugu zangu, ya mwisho, sababu nyingine kwa nini kusamehe, tunasikia kwenye Injili Mungu anamwadhibu huyu, tunasikia huyu mfalme anamwadhibu yule mtumishi ambaye ameshindwa kumsamehe aliyekuwa anamdai. Mwishoni anaamua kumpa adhabu.
Ni kweli hata sisi tukishindwa kuwasamehe wenzetu tutapewa adhabu. Tusikubali kupewa adhabu. Ndugu zangu, hata kama umekosewa vipi, hata kama inauma vipi, ninakwambia hakuna kitu kizuri kama kuomba msamaha. Na nikuombe, sio lazima aliyekukosea aje aanze kuja kwako. Embu wewe uliokosewa, nenda katafute amani. Hakuna kitu kizuri kama amani. Yesu alipofufuka aliingia, amani iwe kwenu. Yesu anatutaka tuishi kwa amani. Usikubali kuishi kwa chuki na mtu yeyote. Omba msamaha, jishushe. Ni furaha kubwa sana katika msamaha. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.